La nyumbani.
Wanajamii wa Nyarugusu na walio nje ya Nyarugusu, nije mbele zenu kwa ajili ya kile ambacho kiko mezani, kwa sababu bodi ya michezo kambini Nyarugusu tumeandaa uchaguzi wa uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu kwa kusudi la kuweza kufika pale ambapo tumekusudia na pale ambapo tunatamani kufika na soka letu la Nyarugusu. Nimetamani kuja mbele zenu ili kuwapa taarifa ambayo ipo na kile ambacho kinaendelea kwa ajili ya kusaidia kila mmoja aliye kambini na kila mmoja ambaye yuko tayari na ni mdau wa soka. La kwanza, nishukuru ndugu waandishi wa habari, nishukuru mitandao yetu ambayo inaendelea kusapoti kwa kazi ambayo tunaifanya. Tuliplani uchaguzi, tulipanga uchaguzi, na uchaguzi tarehe yake ya kupiga kura ni kesho saa 5 katika viunga vya ukumbi wa vijana hapa kambini Nyarugusu. Tulimaliza mchakato wa mchujo wa wagombea, walikuwepo wagombea wengi, tukamaliza mchakato wa mchujo, wakapatikana wale ambao walipatikana na ambao kwa sasa wako field kwa ajili ya kwenda wanaomba kura kwa wanajamii. Utaratibu ukoje? Utaratibu wa upigaji kura kambi ya Nyarugusu tuna timu 109, daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu, ziko 109. Kila timu kwenye hizi 109 anahitajika wajumbe wawili kwa ajili ya kwenda kupiga kura hiyo kesho. Kila timu tunahitaji wajumbe wawili ambao watawakilisha timu kwa ajili ya kupiga kura. Kwa maana hiyo kura inapigwa na watu 218. Hao ndo watakuwa wapiga kura kwenye nyadhifa tofauti tofauti. Tunapiga kura kwenye nyadhifa zipi? Tutachagua mwenyekiti mkuu wa shirikisho, lakini tutachagua ofisi ya makamu mwenyekiti mkuu wa shirikisho. Lakini kwenye hii ofisi ya makamu mwenyekiti wa shirikisho tutahitaji watu wawili. Mwenyekiti wa shirikisho atakuwa na makamu wawili. Lakini pia tutachagua ofisi ya katibu. Kuna katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Alafu tutaenda kwenye ofisi ya mhasibu. Mgombea ni mmoja kwenye ofisi ya mhasibu, lakini naibu katibu mkuu pia mgombea ni mmoja. Ni shawishi, nivute, ni wakusanye wote kwa pamoja ili tukapige kura kwa ajili ya kumaliza, kama sio kutokomeza kabisa, zile lugha ambazo tunazitumia za kila mmoja anamsema mwenzake, kila mmoja anamlaumu mwenzake, kila mmoja ana mkashifu mwenzake, huyu ni mwizi, yule hafai. Twende tukachague wale ambao tutawaona watakuwa wametufaa na wale ambao watakuwa wako tayari kwa ajili ya kuongoza shirikisho la mpira wa miguu Nyarugusu kwa hiari. Nyarugusu kwa hiari. Ni hitaji tu tuwaamini wale ambao watakaochaguliwa, lakini pia iamini bodi ya michezo ambayo imeandaa kinyang'anyiro hiki. Ni kinyang'anyiro ambacho kila mmoja atatamani kufikia pale, na lazima apatikane mshindi mmoja katika kinyang'anyiro. Unaweza ukauliza, ni mihula mingi imepita, ni mihula mingi imepita na uchaguzi usifanyike. Kwa kila jambo kuna wakati wake na majira kwa kila kusudi. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa sisi kuunga mkono hizi juhudi za uchaguzi ili kusudi tu tufikie malengo kwa ajili ya kuboresha, kwa ajili ya kutengeneza Kwa ajili ya kuinua na kwa ajili ya kusukuma mbele mchezo wetu wa mpira wa miguu ambao ni mchezo pendwa. Bado zipo taharuki, bado zipo swali ambazo watu wengi wanaweza wakajiuliza. Kwa nini bodi imeamua kwenda na uchaguzi wakati bado yapo mambo mengi ambayo yalikuwa yanahitajika nyuma? Mfano, fainali ya watoto wadogo championship bado haijachezwa. Kwa nini? Iko hivi. Baadaye kwanza tuliamua kukaa tukaona hapana, tutengeneze mpango wa uchaguzi ambao utakuwa katikati ya ligi na ligi, na muda wowote kuanzia sasa ligi ya JRS Cup inaweza ikaanza kutimua vumbi katika viunga vyetu. Tukaona hapana, tusiende kwenye ligi hiyo wakati bado shirikisho alijafanya uchaguzi, twende kwenye uchaguzi kwanza. Na tunaenda kwenye uchaguzi ili kuchagua viongozi watakaotubeba kwa hatamu ya muhula mwingine ambao unawachukua miaka miwili, ambao utawachukua miaka miwili. Kwa hiyo hiyo ilikuwa sababu. Lakini pia kwa nini iwe haraka? Sio haraka na sio kwamba tumechelewa. Nimesema kwa kila jambo kuna wakati wake. Ni kwamba watu wa JRS ligi yao itakuwa hivi karibuni na wana mipango mingi ya kufanya. Tukaona hapana, kwa sababu wote tuko hapa, wagombea hakuna mpya na hakuna atakayetoka nje ya mazingira yetu. Hakuna mgombea ambaye ataenda nje, hakuna mgombea ambaye tutamuita kutoka nje, wakati wote bado tuko hapa hapa. Kwa hiyo kuna faida, kuna umuhimu sana wa tuende kwa wakati ili tufanye kile ambacho tunakikusudia. Lakini la pili, kwa nini uchaguzi before au wakati ligi fainali ya watoto wadogo championship haijatamatika? Iko hivi, fainali itachezwa, maana kinachobaki ni mshindi wa tatu na fainali tu, na kila kitu kiko tayari. Muda wowote mtapewa tamko la lini fainali ichezwe. Bodi hatuna sababu ya kukaa kutangaza fainali wakati hiyo ni kazi ya shirikisho. Kwa hiyo shirikisho wanajua lini wanatangaza fainali ichezwe na lini wanahitaji fainali ichezwe kwenye mazingira yapi. Mambo yanawekwa sawa ili kila kitu kinakuja kuwa vile ambavyo tunatarajia. Na kila timu, nimesema kila timu inatuma wajumbe wawili. Wanapatikanaje? Mwenyekiti wa timu na kamati yake watajua wanawateua vipi na wanamteua nani na nani kwa ajili ya kuja kugombea. Hawa wajumbe wanaotumwa na timu wanaorodheshwa kwenye daftari la mpiga kura, lakini zaidi ya kuorodheshwa kwenye daftari ya mpiga kura, siku ya uchaguzi watakuja na alama na nembo maalum ambayo wataipewa na timu ili kuja kuhakiki kweli ndiyo huyu, ndipo aingie kupiga kura. Kwa hiyo ni wahase kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kujitokeza kwa ajili ya kuwapigia viongozi wetu, wa kuwapigia wagombea wetu kura ili twende kwenye ligi ambayo tumekusudia kufika pale ambapo tumefikia. Ligi yetu, soka letu la Nyarugusu limekuwa na wafadhili wengi, limepata wadhamini wengi ambao wanatamani kuwekeza kwenye soka letu. Kwa hiyo ili tufaidi matunda ya kile ambacho tunakikusudia, lazima tukubaliane na mfumo na mabadiliko na maono na mtazamo mpya ambao tunakusudia kwenda nao. Ni taarifa fupi ambayo nilitamani niitoe, na kama kuna maswali kwa waandishi, karibuni kwa maswali. Asanteni.
Sawa. Nina swali la kwanza.
Yes.
Nilitamani kujua kwanza kwa sababu nilitamani kujua swala la uchaguzi limekuwa likifeli katika kwa miaka kadhaa iliyopita nyuma.
Okay.
Walipita Mawaziri wengi wenye dhamana ya michezo walijaribu, hawakufanikiwa.
Okay.
Tunatamani kujua wewe umewezaje?
Sawa. Ni kweli kama nilivyosema, ni kweli kwamba walipita wengi ambao walijaribu lakini haikuwezekana. Ila nimesema kwamba kwa kila jambo kuna majira yake. Baada ya kuona, sitaki niseme madhaifu, lakini baada ya kuona uongozi wa shirikisho kwa sasa haukamiliki, tukaona sio mimi, ni mimi pamoja na wenzangu ambao tuko pamoja kwenye bodi, tukaona hapana, lazima tujaze zile pengo ambazo zipo. Na pengo tusingejaza kwa kuchomeka watu, tusingeomba hapana, tunahitaji huyu, tunahitaji huyu, hapana. Lazima twende kwenye uchaguzi mkuu ndipo tuwapate watu. Hao watu watakaopitishwa ndipo watengeneze kamati kwa kujaza watu wengine. Ukiangalia ni kama kuna nyazifa, kuna sehemu tano. Kuna mwenyekiti mkuu, lakini pia kuna ofisi ya katibu, kuna ofisi ya mwenyekiti mkuu, ya makamu mwenyekiti, lakini kuna katibu, kuna naibu katibu na mhasibu. Lakini mwishoni lazima hii kamati iwe na wajumbe. Hao wajumbe wanatoka wapi? Lazima wajumbe watumwe na vilabu vyao, maana ni kamati inayoongoza mashindano, ni kamati inayoongoza michezo, na wadau wakubwa wa hii kamati ni vilabu. Lazima watengeneze hiyo ili aende kukamilika. Nimewezaje? Nimeweza kwa ushirikiano pamoja na wanabodi ambao tuko pamoja tunafanya nao kazi. Karibu.
Kiongozi,
Naam.
kuna habari mtaani kwamba watu hawaamini uchaguzi huu unaweza ukaleta matunda mazuri au matokeo mazuri sana, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba siku zote za nyuma uchaguzi ulipangwa au kufanyika, na hata kama umefanyika huwa, lakini kuna matokeo tayari yameshatoka. Sidhani wewe kama kiongozi umesimamia uchaguzi huu unaaminisha jamii nini, na ili wakubaliane kwamba matokeo na uchaguzi utakuwa halali kabisa, tofauti na wanavyofikiria.
Asante. Watu wanasema mtaani, watu wenyewe hawajiamini wenyewe. Uongozi wa bodi hauna mtu. Tulitoa vigezo vya wagombea, vigezo vikawapitisha watu. Kigezo namba moja kilikuwa uwe mkimbizi, na yeyote atakayekutanika kwamba kadi yake, fomu yake haisomi, imefungiwa, huyo mtu hatokuwa mgombea tena, atabadilishwa tu, ataondolewa tu. Kwa hiyo dhana ya watu kwamba hawaamini hiyo ni wao, lakini sisi hatuna mtu, hatukutaandaa mtu. Walioandika ndio hao hao, walioandika ndio wale tumeleta tena kwa jamii. Jamii iwateue, iwachague viongozi wake, sio shirika, sio bodi ichague viongozi, hapana. Hiyo ni dhana na haitokoma, maana watu wenyewe hata Mungu hawamwamini, sembuse binadamu kama mimi nilizaliwa na mwanamke kama wao.
Ndio, na kwa mujibu wa kikao kilichofanyika mwaka jana mwezi wa 11 kama nitakuwa sijasahau,
Yes,
kanuni kwenye katiba inaelekeza uchaguzi ungefanyika tarehe 25 mwezi wa pili mwaka huu, lakini mpaka imekuja mwezi wa 8 hivi. Changamoto ilikuwa nini kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa 8 ndo uchaguzi uje kutangazwa?
asante. Nina matumaini ndugu mwandishi kwamba hapo katikati soka letu la Nyarugusu limekumbwa na masaibu mengi, mara mpira limefungiwa, mara hairuhusiwi. Kwa hiyo lazima tuweke standard nzuri. Tulilazimika kwanza tuweke mambo vizuri ili ndipo tuende kufanya mambo mengine. Ni kweli, lakini angalia, ukiwa na kumbukumbu nzuri pia, wakati huo ligi ilikuwa na changamoto, ligi ilikuwa imesimama. Ni ngumu kwenda kufanya uchaguzi wakati kitu ni kama hakiko hai. Lazima tuuishe kitu ndipo tuende kuchagua. Tunaenda kuchagua uongozi ambao utaenda kusimamia jambo ambalo liko hai, sio mfu.
Kwa huu ndio ulikuwa wakati sahihi wa Mungu na pamoja na jamii kwa ujumla.
Yes, kama mmoja kati ya wana wajumbe wa bodi, nilisikia tetesi za nyuma ya pazia kwamba bei ya rufaa imepanda kufika bodi imekuwa 300,000. Nini kilitokea mpaka kuifikia bodi mpaka timu husika inalalamika itoe shilingi 300,000?
Asante. Swali lako ni zuri, japo ni kama limetutoa kwenye mada ya uchaguzi, lakini nijibu hivi. Timu zetu, vilabu vyetu, kuna changamoto, na changamoto iliyoko kwenye vilabu vyetu ni kutokuelewa kutafsiri sheria na taratibu ambazo wamejiwekea wenyewe.
Na
Kanuni ya rufaa iko hivi. Ya kwanza inayoanza kupata lalamiko ni kamati ya nidhamu. Wengi wanaita kamati ya nidhamu, lakini kwangu mimi natumia lugha ya kamati ya masaa 72. Ile kamati ikishachakata ile lalamiko, wakitoa majibu, usiporidhika ndani ya masaa 24 unahitajika ufike kamati kuu ya shirikisho. Kamati kuu ya shirikisho ikusikilize ndani ya masaa 48 tangu siku ya wewe kwenda kupeleka rufaa yako kutoka kamati ya nidhamu kwenda shirikisho. Ukishapeleka ndani ya masaa 48, lazima kamati ya shirikisho ikusikilize, irudie hii kesi. Wakitoa maamuzi, usiporidhika, unajua mtu anaweza akakata rufaa lakini anajua hapa sina sheria, unataka tu ung'ang'anie. Kwa nini? Nirudi sasa kwenye swali, kwa nini tumeweka shilingi 300,000? Ni kupunguza, si nitumie lugha ya msongamano, sijui niseme lugha ya mlundikano wa kesi ambazo sio kesi, ili mradi tu kwa sababu wamepata taarifa rufaa bodi ni bure, twende huko. Unajua una makosa, unajua kanuni unaijua kikamilifu. Cha kwanza ni lazima twende na matokeo. Kwa hiyo tuliweka 300,000 ili kupunguza, lakini ukija ukiwa na haki, ukiona mtu ameweka 300,000 zake, elewa anajiamini kwa hili, ana haki. Asante.
Na kuna swali lingine hapa kiongozi, kuhusu uchaguzi pia, kwa sababu kwa sasa tunataka utuambie kitu. Zamani ilikuwepo miaka 5, sasa tunasikia miaka 2 ili watu wafanye tena uchaguzi mwingine. Hilo swala tunataka uliweke wazi mbele ya media pamoja na jamii yote ya Nyarugusu. Uchaguzi mwingine kufanyika tutegemee baada ya miaka mingapi?
Asante. Kwanza niache naweka sawa. Zamani haikuwa baada ya miaka 5. Zamani haikuwepo kanuni na taratibu iliyokuwa imewekwa ya uchaguzi. Watu walikuwa wanachagua wanapoona hatumtaki fulani, tushawishi uchaguzi ufanyike, kwa sababu katiba ilikuwa haipo sawa. Baadaye sasa, kama miaka 4 5 iliyopita, katiba ilikuwa imeweka kanuni ya mwaka mmoja. Kwa nini iende hivyo? Nyuma utaratibu wa uchaguzi huko unaendanaga na uongozi wa kambi. Niache naliweka sawa. Uongozi wa kambi muhula wake ni wa miaka 3, lakini uchaguzi wa shirikisho ni muhula wa miaka 2. Kwa nini? Kwa sababu lazima uchaguzi wa shirikisho ufanyike ili wewe unayechaguliwa ufanye kazi na viongozi watakaochaguliwa mwakani. Ripoti zako unapoanza na uchaguzi utakapokuwa mwakani, uanze kuweka ripoti zako kwenye uongozi ambao utakaopitishwa na jamii. Kwa hiyo tutarajie kupata uchaguzi mwingine baada ya miaka 2 kuanzia siku ya kuapishwa kwa watu watakaochaguliwa na jamii. Baada ya miaka 2 tutategemea kupata uchaguzi mwingine wa haki na salama.
Ya, asante kiongozi kwa kujibu swali. Lakini pia mtangazaji ameuliza kuhusiana na swala mtaani wanaongea, inawezekana mmeshakuwa na ule ambaye ameshapitishwa upande wa bodi huko, inawezekana mshampitisha kwa sababu mashaka yanakuwa mengi. Hivi ni kwa nini uchaguzi unakuwa muda mfupi sana?
Tukiangalia kwenye kampeni zilianza mpaka sasa hivi tuna muda kama wiki moja tu, na kama wiki haijaenea hivi tunaingia kwenye uchaguzi. Hivi ni kwa nini uchaguzi umechukua muda mfupi?
Asante. Nia ya kugombea haiji siku unapotangazwa uchaguzi. Nia ya kugombea inakuja pale unapoona kuna sehemu hapaendi vizuri. Nirudilie, nia ya kugombea haiji siku uchaguzi unapotangazwa, ila nia ya mtu kugombea inakuja pale anapoona kuna kitu hakiendi sawa. Lazima labda mimi naweza nikarekebisha mambo. Hapo ndo nia ya kugombea inakuja. Uchaguzi ulitangazwa ni wiki mbili nyuma, sio wiki moja, ni wiki mbili nyuma. Tangu hapo waliokuwa na nia ya kugombea, ile nia sio kwamba ilizaliwa hapo, hapana. Ile nia ilihuishwa na ile tangazo, moto ndipo ukawaka. Na mimi tumepokea barua za watu ambao huwezi tarajia kama anaweza akagombea, lakini kwa sababu ndani yake nia ilikuwemo muda mrefu, ameamua kuandika. Uchaguzi nimeeleza kwenye maelezo yangu kwamba watu wanasema ni wa muda mfupi, lakini hatuendi mbali na hatutoki mbali, wote tuko hapa hapa. Hakuna mgombea atakayetoka nje ya mazingira yetu. Ndio sababu tuliweka kigezo namba 1, awe mkimbizi. Kuna wengine wanasemaga mkimbizi halali na mwingine salamsika. Wote uwe na document inayotambulika kisheria kwamba wewe unaishi Nyarugusu kisheria, unagombea. Nimefafanua hivi, tuliona uchaguzi uwe ndani katikati ya ligi mbili, watoto wadogo championship na ligi nyingine inayoanza. Na tamaduni tuliozoea Nyarugusu ni bandika bandua. Hii ligi haijaisha, nyingine ishafanyiwa draw. Hii ligi haijaisha, hamjafika hata fainali. Mimi sijajua kama kwa nini hatujahoji hiki kitu. Kwa nini tunahoji tu kuhusu uchaguzi wakati hatujawahi kuhoji kwa nini timu zetu hazipewagi muda wa mapumziko wa ligi na ligi? Hiki nacho kiko sawa? Ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kipo na hatujawahi kuhoji. Kwa sababu umekuja uchaguzi tunaanza kuhoji. Kifupi ni kwamba kuna ligi ambayo ipo mezani ya JRS nimesema, na hiyo ligi inaweza ikaanza next week, wiki ijayo inaanza. Hatukuwa na muda mwingi, kwa hiyo tunaenda hivyo. Hatuna muda, sio muda mfupi na sio muda mwingi, ni muda wa uchaguzi. Huu ndio muda uliokusudiwa.
Ya kiongozi, asante kwa majibu. Lakini pia uligusia baadhi ya vigezo na uligusia kigezo kimoja tu kwamba uliangalia kama ni fomu ambayo inasoma. Ni mgombea atakuwa atakubalika endapo system yake ya fomu ya ukimbizi endapo itasoma, endapo imefunguliwa.
Haijafungiwa. Yes.
So nihitaji kujua ni vigezo vipi ambavyo umevichukua kama wewe au kama bodi ya kumpitisha mgombea, kwa sababu tumeshaona listi kabisa ya wale wote ambao walituma barua na tunahitaji kujua wale walikizi vile vigezo ambavyo mlikuwa mkivihitaji au namna gani.
Asante. Swali lako unauliza swali ya majibu ambayo unayo. Vigezo vilikuwepo 7 kama sikosei. Kulikuwa hicho cha uwe mkimbizi, lakini zaidi ya kuwa mkimbizi lazima uwe na elimu ya kutosha, elimu ya sekondari, lakini lazima uwe na uzoefu usiopungua miaka 5. Uzoefu huu usiopungua miaka 5 sio kwenye michezo tu, lakini uwe na uzoefu wa uongozi usiopungua miaka 5. Ndipo tukaweka uwe ushapitia kwenye shughuli za vijana, sanaa na michezo. Lakini lazima uhakikishe lugha iko vizuri, unajua kusoma, kuandika na kuongea Kiswahili kama lugha ya mawasiliano kwa maeneo yetu. Kiingereza Na Kifaransa ni kigezo cha ziada. Asante.
Yes, pia tumetamani pia kujua kwa muda huu kama bodi ilivyoandaa uchaguzi na ukaonekana huu ndio muda sahihi, tunatarajia ni vigezo vipi na ni changamoto zipi ambazo zilikuwepo kupitia huu uchaguzi zinaweza kwa namna moja ama nyingine kutatuliwa?
Rudilia swali.
Ni changamoto zipi zilizokuwepo ambazo kupitia uchaguzi huu zinaweza zikapata majibu?
Asante. Mwandishi, nafikiri swali lako ni nzuri. Japo swali lako wengine wanaweza wakasema limekaa kimtego, lakini niseme la kwanza kabisa ambalo tuliliona ni kwamba bodi ya ligi, kamati ya shirikisho haienei. Ina watu ambao walikuwepo hawafanyi kazi na baadhi washajiudhuru. Kwa hiyo ikabidi tufanye hivyo. Lakini la pili, lazima turudishe kwa watu ambao wao ndio wadau, watu jamii ndio wadau wa michezo. Wao wanaposema hapana hiki, lazima turudi kwao, tuwape wao waamue hatima ya kile ambacho wao wanakisemea. Lakini kikubwa sana tuliona ni kama kuna kazi nyingi na watu wachache, lazima tuende tukajaze ili kazi iwe na ufanisi mzuri. Asante.
Na kuna kikao kilifanyika mwishoni kabisa, mwishoni kabla ya kutangazwa taratibu za uchaguzi, ambapo waliohudhuria wanadai kwamba kati ya waliohudhuria wachache ndo walikuwa wapo tayari kwenye uchaguzi, wengi hawakuwepo tayari kwa uchaguzi. Mmefanyaje kuwashawishi ili wote twende kwa pamoja kwenye uchaguzi?
Asante. Nilitegemea hilo swali, nililitegemea mwanzoni, lakini nikaona kama mnalichelewesha, lakini pia lina majibu yake. Nijibu kwa uchache au nifafanue hivi. Ni kweli kikao kilifanyika ambacho kilishirikisha timu 19, wakati timu nyingi kambini tuna timu za daraja la kwanza, la pili na la tatu ziko 109, lakini zilizoshiriki kwenye hicho kikao zilikuwa timu 19. Ndani ya timu 19, timu 13 zilikuwa haziko tayari twende kwenye uchaguzi. Lakini timu hizo hizo timu zinasema bodi inalibeba shirikisho kwa maslahi yao. Timu hizo hizo bodi wanaibeba shirikisho kwa maslahi yao kwa busara kabisa, na kuona muhula umeenda muda mwingi bila uchaguzi, turudi tukatumia, sitaki nitumie neno la mamlaka kwa sababu ni kama nitakuwa nimekosea, lakini tulishauriana tukaona hapana, japo wamesema hivi, twende. Tafsiri ya lile neno lilikuwa inawezekana wao wanauamini uongozi uliopo, lakini uongozi haukamiliki, lazima twende kuliko kujaza mapengo. Turudi kwenye uchaguzi mkuu ili uchaguzi mkuu ujaze mapengo. Hiyo ndio ilikuwa sababu yetu ya kutokukubaliana na wale waliosema hapana kwenye uchaguzi.
Na tunatakiwa kufahamu kitu kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi. Ni kitu gani ambacho mmeboresha zaidi kwa uchaguzi huu tofauti na uchaguzi ambao zimepita hapo nyuma?
Okay. Unisamehe nijibu japo swali lako haliko wazi sana. Na kwanza uchaguzi, kama ninaamini uchaguzi wa mwisho ulifanyika 2021. Kama ninaamini kati ya 2021 2020 ndio uchaguzi wa mwisho umefanyika. Ukiangalia nafasi zinazogombewa kwenye uchaguzi huu ni chache kuliko zile zilizokuwepo. Kwa nini? Tuliona kuna nafasi ya uongozi utakapochaguliwa wenyewe ujaze nafasi zingine. Maana mfano unaniletea kwenye uchaguzi tumchague protocol.
Unaniletea kwenye uchaguzi tumchague mshauri wa shirikisho. Unaniletea kwenye uchaguzi tumchague mjumbe wa shirikisho. Wakati kikanuni hawa watu wanatumwa na vilabu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hayo ni maboresho madogo ambayo tuliyaona tupunguze nafasi ili tuwape uongozi utakaoteuliwa, tuwape nafasi ya wao kujaza nafasi zingine. Asante.
Ya kiongozi, asante kwa majibu. Lakini pia tulitaka kujua kabisa ili sakata la uchaguzi pamoja kwamba limeshaandaliwa na hapa karibuni tunaenda kwenye uchaguzi kabisa, na kesho tunaingia kabisa kwenye uchaguzi.
Kesho, sio hapa karibuni, kesho. Kesho saa 5 kamili, viunga vya ukumbi wa vijana.
Ya, ni mikiki ipi au mishale gani ambayo umeshaipata tokea kuanza kabisa kampeni mpaka siku ya leo?
Asante. Swali lako ni zuri. Kwenye mitandao yenu mnasema mimi ndo nimemleta mgombea, mimi ndo nimemleta mgombea na amenilipa hela, kitu ambacho unajua ukiwa na, kuna methali moja ya Kijerumani inayosema mtu ukiwa na kichwa kikubwa huwezi kukwepa kupigwa miti. Lakini zaidi ya hilo ni kwamba nyani mzee amefikia uzee kwa sababu ya kukwepa mishale mingi. Kuna changamoto nyingi ambazo zipo, lawama zote ambazo ziko mtaani ziko juu yangu na mimi nazipokea, maana hakuna lawama ambayo ishawahi kutundikwa juu ya mti, bali lawama zote huwa zinawekwa kwa watu. Niko tayari kuzibeba ili mradi tufike sehemu ambapo tumekusudia kufika. Maana uchaguzi sio mwisho. Baada ya uchaguzi kuna kuelezeana ukweli kwa kamati itakayochaguliwa. Lazima tukae tuambiane ukweli wa madhaifu yaliyokuwepo nyuma ili yasije yakajirudi tena.
Naam, kuna saizi watu wapo mtaani kutoa sera zao, na kwa uzoefu kuna baadhi ya watu ambao kuna sheria zinatolewa, tuseme kwa uchaguzi mkuu unaoendelea unaoandaliwa saizi serikalini, kuna masharti yamewekwa kwamba ukienda kwenye kampeni ukifanya hiki ni kosa, ukifanya hiki ni kosa, ukifanya hiki ni kosa.
Sera.
Sijui hivi viko kwenye hili. Na swali la pili ni kwenye mitandao ya kijamii, kuna mjumbe mmoja kati ya wale ambao wamefanikiwa kwenda nchi ya tatu amesema yeye mgombea wake tayari amekwisha kuapishwa, anasubiria kuapishwa. Ina maana yeye kila kitu kuhusu yeye kuingia madarakani kishakamilika, anasubiri kuapishwa. Na huyo mtu asipofanikiwa kuchaguliwa, yani asipotangazwa kuwa mshindi, ana risiti nyingi anazo, ana siri nyingi anazo za bodi ambazo atakuja kuziweka wazi. Kupitia wewe tunatamani kujua kuna nini kinaendelea kati ya bodi na huyo mjumbe ambaye aliongea kwa kujiamini zaidi ya mara tatu.
Asante. Nianze hapo hapo. Mdomo huwa haulipi kodi na ni ngumu kushikilia mdomo wa mtu usiongee. Kila mtu anaongea analojisikia kuongea. Kwa nini asubiri matokeo? Kwa nini hizo siri asiziweke before ili tuone madhaifu yalipo? Mtu mmoja anasema hivi, subiri mvua inyeshe ili tuone panapovuja. Sio lugha nzuri. Ndio maana unaweka bati ili usisubiri inyeshe usije ukavujishwa. Niseme huyo mtu unajua mtu yuko ridhaa kuongea, yuko ridhaa kuongea anavyojisikia kuongea. Kuna mmoja aliwahi kunipigia inbox, anasema ni mdau kiongozi wa timu moja hivi ambayo imecheza nusu fainali lakini ikatupwa nje. Anasema timu yangu isha, kinachosalia ni kukabidhiwa kombe. Before kucheza nusu fainali, timu yangu inabaki tu kukabidhiwa kombe, nishamaliza kila kitu. Lakini hiyo ikafika nusu fainali ikala za uso. Huyo naye aziseme hizo siri. Hatuna mtu tunayembeba. Huyo mgombea wake asubiri Yeye anunue kura kwa wanajamii. Sisi bodi hatupigii mtu kura, hatumchagui mtu. Waliokizi vigezo ndio hao tunawarudisha kwa wanajamii. Wanajamii wakubaliane na wao, wanajamii ndio wawachague, sio bodi. Bodi kazi yetu ilikuwa moja tu, kuandaa na kuhakikisha watu tumewaweka vizuri. Lakini swali la pili umesema kanuni zipi ambazo tumewapa? Wanajua, lakini hatuhitaji kushambuliana huko wanakoenda. Hatutaki fulani. Ha? Ukishambuliana unafanya kosa kisheria na sheria lazima ikudake. Waende wafanye kampeni zao kwa amani kabisa, waende wafanye kampeni zao kwa usalama kabisa, lakini pia waende wasisahau utu na ubinadamu, maana bado mwisho wa siku wote bado tuko kwenye mazingira haya haya, bado wote tutabaki kuwa ndugu. Asante, sijui kama nitakuwa nimejibu swali zote. Haya, asante.
Ya, umejibu kiongozi. Na wanajamii kabisa wanatamani sana kusikia jambo kutoka kwako kuhusiana na sakata la uchaguzi. Wale watakaopiga kura, wale wanakuja kuchagua, ni vigezo vipi ambao wamepewa au ni watu wa aina gani ambao wamepewa nafasi ya kuja kupiga kura? Je, ni wanajamii wote? Je, ni wenye viti wa vilabu au ni namna gani hapo? Wanajamii wanataka kufahamu hilo.
Niache naliweka clear ni kwamba kila timu, nimesema daraja la kwanza, la pili na la tatu, tuna timu 109. Ndani ya hizi timu 109 tunahitaji kila timu itupe watu wawili, wajumbe wawili. Hawa ndio watakuwa wapiga kura wetu. Ndio nimesema hawa watu wataenda kujazwa leo kwenye daftari la mpiga kura. Hatujui ni mwenyekiti, hatujui ni mtoto wa mwenyekiti, hatujui ni nani, lakini ili mradi ameletwa na timu, hatuna haki ya kumzuia sisi. Ni wajumbe kutoka kwenye matimu ndio watakaopiga kura kesho, na watateuliwa na kutumwa na timu zao.
Na asante kiongozi kwa sababu unatujibu vizuri na nafikiri jamii inakwenda kuelewa kabisa.
Yes.
Kuna swali hapa ambao tunataka kujua mfumo ambao utakaotumika hiyo kesho kwa ajili ya uchaguzi. Watu wanachagua kwa mfumo gani?
Asante. Kwanza utafika, una kadi yako ambayo timu imekupa. Utafika mlangoni, utahakikiwa kwenye ile orodha kama upo. Wanakutiki kwa kukupa ridhaa, uko na sababu za kuingia kuchagua. Unapoingia mle ndani utapewa karatasi. Utapewa karatasi. Hii karatasi itakuwa moja ambayo utachagua watu wote hawa. Hiyo karatasi moja. Utamchagua mwenyekiti, utamchagua makamu, utamchagua katibu mkuu, utamchagua katibu msaidizi, utamchagua mhasibu kwenye hiyo karatasi moja. Kwa hiyo huo ndo utaratibu ambao utakuwepo kesho.
Yes, lakini pia kuna hili lingine.
Niombe hilo alafu lingine liwe la mwisho.
Sawa.
Yeah.
Ili hapa tunataka pia kujua kwenye uchaguzi tumezoea kwa uzoefu, kila mtu anakuwa na, kila mgombea anakuwa na wakala wake kwa ajili ya kusimamia mchakato mzima wa kuhesabu kura. Hilo ni moja. La pili ni mfumo wa kuhesabu kura na kutoa matokeo. Ni njia ipi wasimamizi wa uchaguzi watatumia kuhesabu kura na kutoa matokeo, na vipi wakati wa kuhesabu kura mawakala wa wagombea wanaruhusiwa kuwepo? Asante.
Ishu ya mawakala ni haki ya mgombea, lakini ishu ya kuhesabu kura pamoja na wale mawakala tuiamini bodi. Tuamini ile kamati ya uchaguzi itakuwa na haki kabisa ya kufanya kazi.
Matokeo yanatoka siku hiyo hiyo moja au tutasubiri?
Tunaweza tukaitoa siku hiyo hiyo moja, itategemeana kulingana na muda.
Muda ukituruhusu tutahesabu na kutoa siku hiyo hiyo, lakini muda usipoturuhusu itabidi tuone kama itakuwa iwezekane kesho yake au siku nyingine, maana naamini kesho yake itakuwa ni siku ya sikukuu. Kwa hiyo hapa kwetu hakutakuwa na kazi yoyote. Ni nane nane.
Ya mwisho kabisa, kiongozi, nilitaka kabisa uaminishe wanajamii. Unawaaminisha nini kuhusiana na uchaguzi huu?
Wanajamii wakubali uongozi wa bodi, wanajamii waiamini bodi, wanajamii waamini kwamba kile kinachoenda kutokea kitakuwa kile ambacho wao walikichagua. Ule uchaguzi, wale watakaopitishwa ni wale ambao watakuwa wamechaguliwa na wale wajumbe wa uchaguzi, sio walioletwa na bodi. Uchaguzi utakuwa wa kweli, uchaguzi utakuwa wa haki na uchaguzi utakuwa wa wazi sana. Siamini kama ukumbi ule wa vijana mle ndani na sehemu za siri, hapana. Kwa hiyo wanajamii watuamini kama bodi linalosimamia huu uchaguzi. Hilo tu. Ni washukuru kwa kuja, lakini pia nishukuru kwa sababu ya muda wenu na muda wetu ambao tumeufanya hapa, na niombe karibuni tena na muwe na amani na muhabarishe jamii kile ambacho ni cha kweli kuliko kuwasababisha jamii kupaniki. Asanteni.
Abedi TV, jicho la nyumbani.